Agano la Kale msalaba umeelezwa kama mti, kama ni mti, lakini ni mti wenye sifa zipi? Turudi kwenye maadhimisho ya Ijumaa Kuu. Tumeambiwa kwamba maneno ambayo yanatumika, huu ndio mti wa nini? Ambao wokovu umetundikwa juu. Sasa Agano la Kale, mti kwa mara ya kwanza kabisa, ili neno mti lilisikika bustanini Edeni. Kule bustanini Edeni kulikuwa na miti ya aina mbili. Kulikuwa na mti wa bustanini Edeni wenye matunda ya uzima. Kwa hiyo ulikuwa ni mti wa kule kule bustanini pia kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Na hivi katika Agano la Kale hilo hilo mti wa uliokuwepo katika Agano unaonesha kwamba mti huu ni kielelezo cha adhabu ya mauti. Cha adhabu ya nini? Kwa hiyo msalaba katika Agano la Kale ulitumika pia kama chombo cha adhabu. Anayetaka kunyongwa alinyongwa juu ya msalaba. Ukisoma kitabu Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya ya 23, msalaba ni kielelezo cha adhabu ya mauti. Pia katika Agano la Kale hili hili tunaona tena ishara nyingine ya mti wa msalaba. Mti huu unaonekana ni chombo cha ukombozi. Ni chombo cha
Ukombozi.
Bustanini Adam na Eva waliambiwa wale matunda ya miti yote isipokuwa mti wa mema
Mabaya.
na hatimaye walipokula mti wa mema na mabaya, tunaambiwa walijikuta wapo. Kwani siku zote walikuwa hawaoni kama wapo uchi? Ndugu zangu, uchi huu unaoelezewa hapa sio uchi wa kutokuvaa nguo. Sio uchi wa kutokuvaa, ni ile hali ya kutokuwa na neema ya utakaso. Kwa sababu hicho ndo walichopotelewa siku ile. Yaani wewe fikiria kwamba upo nyumbani, si ndio? Ino munyakaya hele lugendo aile kuhemela. Veneke ukaribise mnyanyamukala pakai pale. Akakulonje ipiluka siku sida tupambele. Ipiluka siku ya uviri. Wiwa alikoti vyeli ifika alagisu mwana. Ha. Linyanyamukala li munyumba. Lweli umwe pamulyango munyakaya afisi. Akatwike sisa kuusa lukani. Inumbula yibanga kuba sisika mafunda. Wihoza alukagwe kutakia kago ndi munyumba au bamuba mulonje. Ulweza kuuza. Inyoni silipamio. Kumbi wiwa nyoni wapo mienda. Kiki kiwa wona nyoni. Ndo aibu hiyo waliokutana nayo Adam na ndio uchi huo ambao unanenwa hapo. Ndo haya hiyo ambayo tunatakiwa tuone kwamba hatuiruhusu iwe katika nafsi zetu. Haya hiyo ni ile hali ya kuwa na dhambi ya asili. Ndiyo maana siku ya ubatizo, ukishabatizwa unavalishwa nguo nyeupe safi, ishara ya cheo, na unaambiwa uifikishe mbele ya kiti cha kusudi usije ukapata kishawishi cha kuivua kukiwa giza. Watu nakupatia mshumaa unaowaka kusudi tuwe tunakuona kwamba yule. Sasa kuna wengine wao wanafanya hivi, wakishabatizwa hapo wanapiga ifuatayo, zima mshumaa. Baada ya hapo Vua nguo tupa huko, alafu huyo full suit original, maisha yale yale kama jana na kufipembe ya mpurundukaji, kubaganga bachenyeji yumwene, kuhisa bakina banu yumwene, kuhisa bakina gito yumwene, amamboga gavene bakahisire yumwene, sijui mene bakahisire yumwene, mayai yumwene. Ha bendauli mwenzako aise, bado ile nguo umevaa au upo uchi? Ekaristi baadaye itatueleza tunapoenda kukomunika. Sikale kanguo keupe kale au ukafudwike na kufudusene kufuduke na yule. Fumbo la msalaba, jubilei kuu inatufanya turudi tutafakari kale kanguo keupe, ishara ya cheo, tuifikishe salama mbele ya kiti cha etigetu. We kale kanguo vipi? Ukamsadiki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa mawazo, maneno, matendo na kutimiza wajibu. Ndicho hiki tunachoelezwa hapa. Fumbo la msalaba. Agano la Kale linaonyesha kwamba ni kielelezo cha ukombozi. Kwa mara ya kwanza ukombozi ulitokea. Tunaambiwa kwamba baada ya kuona kwamba maovu yamezidi ulimwenguni, Mungu alileta mafuriko. Iliponywa familia hii, familia ya Nuhu, waliokoka kwa kutumia nini? Mti kutengeneza mbao, wakatengeneza nini? Safina. Wakawa wamekomboa, wamepata wokovu, Nuhu pamoja na familia ya. Kwa hiyo mti katika Agano la Kale unaanza kuonekana pia ni chombo cha nini? Cha ukombozi. Musa alitumia fimbo ya mti kupiga maji ya bahari, wana wa Israeli wakavuka. Kitabu cha Kutoka kinatueleza mambo haya. Pia fimbo hii hii ya Musa ya mti jangwani ilitumika kupiga mwamba. Mwamba huu ukatoa nini? Maji. Kuna mwamba ambao upo hai. Je, kuna mwamba ambao unatoa maji? Iliganga lyali Yesu lile. Mwamba ule ambao Musa aliupiga kwa mti ukatoa maji, wana wa Israeli wakanywa kule jangwani. Niwaoneshe huo mti uko wapi? Ni huu hapa, huu ndio mti wenyewe. Ulipotobolewa hapa ubavuni, vilitoka maji na ndizo neema sakramenti ndani ya Mlugahaga. Taifa jipya la Israeli, jamaa ya wabatizwa, wanapata maji yasiyokoma kamwe, neema za kwetu za Mungu ambazo tunazipata kwa njia ya sakramenti: ubatizo, kipaimara, ekaristi, ndoa, mpako mtakatifu wa wagonjwa, upadre. Hizi zote zinamiminika kutoka ubavuni kwa Yesu, mwamba ulio juu ya nini? Ya mti. Kwa hiyo tayari tunaona hiki ni chombo cha ukombozi. Na hivi basi, ndugu zangu, maandiko matakatifu yanatueleza kwamba msalaba ni chombo cha ukombozi na sio chombo cha adhabu. Ingawa katika huo msalaba tunaona kwamba hapo kuna mambo mawili yanaanza: mateso. Baada ya mateso ndio zinakuja neema. Sasa kuna watu tunakimbia mateso, lakini tunatafuta nini?
Neema.
Tunatafuta majibu mepesi kwenye maswali magumu, eh? Hayajawahi tokea. Mtaka cha uvunguni sharti afanye nini? Lakini wengi hatutaki kuinama. Sasa tumeona msalaba katika maandiko matakatifu.